Jina naitwa Alex Kibalaza, ni mkaguzi wa mbegu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, TOSCI. Mimi niko kanda ya kaskazini ambapo tunahudumia mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. TOSCI ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha mkulima anapata mbegu iliyo bora, na tunajua kwamba mbegu ndio kila kitu kwenye kilimo. Mbegu ndio pembejeo ya kwanza kuhakikisha mkulima anapata mavuno na pia kuinua uchumi wa nchi. Kwa hiyo utaratibu wa TOSCI ni kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anayejihusisha na biashara ya mbegu anasajiliwa kulingana na sheria namba 18 ya mwaka 2003 na marekebisho yake pamoja na kanuni zake za mwaka 2007 na kanuni zake. Udhibiti na udhibiti wa ubora wa mbegu unaanzia mashambani. Udhibiti wa mbegu unaanzia mashambani ambapo wakaguzi wanaenda kwenye mashamba kukagua kama yale mashamba yana viwango vya kuzalisha mbegu. Na kwenye ukaguzi wa mashamba tunaangalia utengano wa shamba la mbegu na mashamba mengine ya wakulima, tunaangalia kama lile shamba lina magonjwa, lakini tunaangalia kama lile shamba lina magugu hatarishi ambayo yanaweza kusambazwa na mbegu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini baada ya hapo tukishajiridhisha kuwa mbegu shambani inayozalishwa ina viwango vya kutosha, yule mzalishaji atapewa kibali cha kusafirisha mbegu kutoka shambani kwenda kwenye maghala. Anapoenda kwenye maghala, atasafisha ile mbegu yake, ataichakata kuisafisha, tutasema seed processing. Ikishakamilika, atawataarifu TOSCI kupitia kwenye mfumo wetu wa TOSCI Online Application System. Baada ya hapo sasa, wakaguzi wetu wataenda kukagua ile mbegu kama ndio ile ambayo ilikaguliwa shambani na ina taarifa sahihi. Tukijiridhisha, tunachukua sampuli kwa ajili ya kuangalia uotaji wa ile mbegu na usafi wa mbegu. Sasa mbegu kwa kila hizo hatua na kwa kila vipimo vina sheria, kuna viwango vyake. Ili mbegu iweze kupita lazima iweze kufikisha hivyo viwango. Baada ya hapo, mbegu kama itakuwa imefikisha hivyo viwango vinavyohitajika, basi ile kampuni itapewa cheti kuonyesha kwamba hii mbegu sasa inaweza ikatumika kama mbegu. Baada ya hapo, ataomba lebo. Akishaomba zile lebo zinawekwa kwenye zile mbegu ambazo zilikaguliwa na kufanyia majaribio, na ndio hapo anapewa ile lebo ya TOSCI. Sasa mfanyabiashara yoyote haruhusiwi kununua mbegu kutoka kwenye makampuni ambayo hayana lebo ya TOSCI, kwa sababu lebo ya TOSCI ni serikali inamdhibitishia mkulima kwamba mbegu unayonunua ni bora. Kama hamna lebo, maana yake mkulima ananunua mbegu ambaye hajui hata ubora wake, na yule anayeuza hajui hata ubora wa hiyo mbegu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo baada ya hapo sasa TOSCI inapita madukani kufanya ukaguzi kama ile mbegu ambayo ilipitishwa maabara ndio hiyo inauzwa sokoni, na kule ndio tunaenda kuangalia umuhimu wa kazi zetu, kwa sababu hatuishi tu maofisini, tunatoka pia kwenda madukani kuwakagua wanaouza pembejeo. Je, wanafuata sheria za kuuza mbegu? Ile mbegu inatunzwa vizuri? Na wakati hawajaanza kufanya hiyo biashara, huwa tunawapa mafunzo, tunawapatia mafunzo ili waweze kuwauzia wakulima mbegu ambazo zinafaa. Sasa wajibu wetu ni kuhakikisha mbegu inayotoka kwenda kwa mkulima ni mbegu iliyo bora. Sasa wajibu wa mkulima ni nini? Wajibu wa mkulima ni kuhakikisha ananunua mbegu yenye lebo ya TOSCI. Na tunakoelekea sasa hivi tutaanza kuweka pia lebo kwenye hizi mbegu za mboga mboga. Mwanzoni hatukuwa na lebo kwenye mbegu za mboga mboga, lakini kwa kanuni zilizopita hivi karibuni tutaanza kuweka lebo kwenye mbegu za mboga mboga. Kwa hiyo sasa hivi lebo zinapatikana kwenye mbegu za mahindi, mbegu za maharage, mbegu za mtama, mbegu za alizeti. Hizi zote mkulima anapoenda kununua mbegu ahakikishe kwamba ana nunua mbegu yenye lebo. Na ndugu watazamaji, ni kwamba mpaka sasa hivi kesi nyingi za mbegu feki kwenye hizo mbegu ambazo tunaziwekea lebo zimepungua sana. Sasa hivi bado tunapambana nao wanaoingiza mbegu kinyemela kutoka kwenye nchi za nje, mfano Kenya, Kenya, hapo Tunduma, ni sehemu ambazo wafanyabiashara wanaenda kuchukua mbegu na kuleta. Lakini mkulima akishakuwa na elimu kwamba anatakiwa anunue mbegu iliyo bora ambayo ubora wake unathibitishwa ile mbegu ikiwa na lebo, hao watu tutafanya nini? Tutawaondoa na tutawakatisha tamaa ya kuendelea kutoa mbegu nje kuziingiza nchini kinyemela. Lakini vile vile hizo lebo zetu zimewekewa usalama, zina security, zina barcode. Mkulima akienda pale anakwangua, anabonyeza nyota 148 nyota 52 leli, ile mbegu, ile ujumbe utakuja, utamwambia ile mbegu unayotumia imethibitishwa na TOSCI. Sasa usipoona hivyo, manake hiyo mbegu unayotumia haijafanya nini? Haijathibitishwa, lazima ujiulize. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa mkulima kuhakikisha kwamba yeye anachukua mbegu ambayo imethibitishwa. Sasa wajibu wetu ni kuhakikisha mbegu zinazotoka ni zile mbegu ambazo ni bora. Lakini pia kuna wajibu wa yule mfanyabiashara anayeuzia wakulima mbegu kuhakikisha kwamba na yeye ananunua mbegu kutoka kwenye makampuni, mbegu ambazo zimethibitishwa na zina lebo, lakini anafuata sheria zote za utunzaji wa ubora wa mbegu pamoja na kuweka taarifa sahihi za zile mbegu anazonunua kutoka kwenye makampuni na zile mbegu anazouzia wakulima.